Umosi Jakababa wana wa ama Abdullahi Yusuf.
Yusuf.
Nilise ndakupiga wewe.
Ongea. Niko sawa.
Oh, kuna watu inafaa peleke Mathare upimwe akili yao. Ukisikia mtu bana support William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, kumpafu wewe. Hata una adabu unakuja kuongea mbele ya watu. Watu wanaumia unakuja kupiga mdomo hapo. Chukua kura. Yule ajenda yetu, chukua kura.
Yes.
Weka 2027. Hawa watu wote wako serikali waende nyumbani. Hakuna mtu mzuri. Wakenya wanaumia. Na bado mtu anakuja kusifu William Samoei Ruto. Inafaa upeleke Mathare upimwe akili yako. Na sasa hivi nilisema na bado nitarudia. Williams ameanza kuuza Kenya. Leo nimeona watu walikuwa wanaenda maandamano. Marikiti ameuza.
Mpaka akachoma. Mpaka akachoma.
Bana na de komoda huo. Kwa kiwa huo modi huo.
Usiku
Sika ongea. Sika usiku ongea.
Ongea. Ongea.
Usiku watu wanaongea mambo ya maana.
Wacha nimpe aongee ama aongee yake ndio niongee.
Learn how to listen.
So kitu yenye iko ni hivi. Sasa hii Kenya usihisi kimaembe maembe. Ukaribu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamaa ni mjanja. Imekuwaje? Hakuna kitu kinaleta pesa Kenya kama airport. Na mtu anakuambia ati amekodesa 30 years. Ni samba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na hakuna mwenye naongea sahi. Mavijana tuamuke. Wazee waende nyumbani. Tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani.
Mpaka Anyang' Nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya. Nilijua nitakaa kwa nyumba. Napigiwa simu, Musa nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo. Inakuja mahali nimekaa.
Umosi umeshinda aje?
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na hawa watu wa university, watoto wa university mpigage kura. Raundi tunataka Ruto akishinda anatuambia nani alimpigia kura.
Yes.
Akiwa atatuambia nani amekaa mbele aje.
Na asiapishwe siku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata Mose nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. We yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa yeye akienda Mount Kenya Jehova Goswo peke yake. Jehova Goswo.
Hey, hawa.
Na anaenda Sunday. Akienda Luo Nyanza anapeleka maendeleo. Na mtaungana kama hata anapumua. Napiga huku mnagongana. Napiga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili na anataka mahesabu.
Yes.
Ni mfanyi biashara.
So, leo ni tulisema ati majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata hawezi iba, piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka Ruto aende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea.
Mimi nimeshangaa leo Marikiti imeuzwa.
Mpaka wanachoma.
Kesho utasikia Country Bus imeenda. Kesho ingine utasikia Jacaranda imeenda.
Eh hawa.
Nairobi tunaambiwa basi Nairobi yote imeuzwa, turudi nyumbani.
Eh hawa.
Serikali ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga. Watoto wanachomeka. Wanapatikana Uganda. Aje?
Si ni Museveni.
Ni kitu ya aibu. Umechukua mtoto wako umepeleka shuleni. Wewe unadhani mtoto wako amechomeka. Kidogo tunapiga simu ati mtoto amekimbia kutoka Nyeri hadi Murang'a, hadi Uganda. Aje? Kwani unajua walikuwa ndege, walikuwa na pua, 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 mpaka Uganda. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
Mpaka kwa boda.
Sasa kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, nani wanda yako. Kumbavu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Eh hawa.
Na kuja kusifu William Samoei Ruto na unalala njaa.
Mjinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kazi, tukasema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja amewekwa kwa serikali, hakuna. Akasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, hustler. Sasa amechukua hustler. Hustler, sasa amechukua hustler mkubwa. Sitataja jina. Amechukua baba ya hustler. Sio hustler, baba ya hustler amechukua. Baba yetu ya hustler amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba, hawa wengine sasa haongei, amemaliza. Tutaambia baba yetu hustler.
Na baada ya ticha deni ya 300 ila tukopesha.
Tutaambia baba yetu hustler. Oh, ulienda.
Hustler Fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kienda bado tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwa ni ngapi? Kenya. Hiyo ni kabila yetu.
Sio Kenya kwanza.
Kenya. Mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya. Ukisikia mtu amekuja kwako, mimi ni Jaluo, mimi ni Mluya, piga mdomo yake ngumi.
Eh hawa.
Kuja nikulipe. Hatutaki mambo ya ukabila. Na ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka. Hata Ruto mwenyewe hatukujua. Mimi sikujua Williams atakuwa president ya Kenya, sikujua. Na ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. Ruto alituiba mchana tukiona. Raila akiwa.
Stima ikiwa.
Stima ikipotea, stima ilikuwa.
Raila akaogopa kwenda.
Uhuru akakuwa. Matiang'i tukakuwa nayo. Deep state ilikuwa. So Stephen Kalonzo Musyoka, tembea. Wacha kukua Matu, Machakos na Mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekuwa sasa hii mambo ya JKIA imeuzwa, ungekuwa umeongea.
Asiogope.
Toka hata nje.
Asiogope.
Chukua hata mtembe media moja, ongea hiyo kitu, itaenda round.
Itisha hata maandamano siku moja.
So imefika wakati wa Kenya wamechoka. Tumechoka. Tumechoka na Kenya. Niliambia Ruto akishindwa na kazi auze Kenya. Kila mtu apea pesa yake ahame. Tuko tayari. Na anauza, haya, alisikia maombi yetu, lakini anauza na hatupei. Ameuza JKIA ameweka kwa mfuko. Hatupei. Sasa hakuna haja ya kuuza na utupei. Nafanya nayo biashara yako. So imefika wakati wa Kenya mambo ya ukabila tuachane nayo.
Yes.
Tuungane. 2027 Ruto na vitu zake waende home.
Nyumbani.
Mpaka kuku.
Waende nyumbani. Wenye wanaumia kushinda kila mtu ni Wakale. Niambie Mkale mmoja mwenye kwa Nairobi, hakuna wakusago.
Eh hawa.
Hakuna.
Ati wanalima. Hao wenyewe wanalima na William Samoei Ruto anachukua mchanga, anaweka mbolea.
Mbolea fake.
Serikali ya Kenya tukafinya kwa kona, tukadhani raundi Ruto anaenda nyumbani, akaita Raila. Haja wewe unanilemea, kuja unisaidie ndugu yangu.
Eh, hawa.
Pale nyuma Raila Odinga alikuwa mwendawazimu. Alikuwa mchawi.
Ganga.
Alikuwa mganga.
Mzee wa kitendawili.
Nimeshangaa.
Mzee wa kitendawili.
Wakasema Raila aende Bondo. Nimestuka. Aliwaambia aende Bondo na wheelbarrow, akamwona na V8 Bondo pale. Kuja nisaidie.
Eh, hawa.
Sasa Raila ongei. Kienda kuongea, Ruto ampiga kichwa. Ongea pia ndiye aende nyumbani. Ongea juu aende nyumbani. Anamfinya. Nasikia mwingine bado anapiga mdomo ati William Samoei Ruto tano tena. Kumbafu wewe. Hata huna adabu.
Bloody fucking.
Unapewa shilingi 200, hauna bibi, hauna girlfriend, hauna nyumba, mafia kuku wewe. Hata huna adabu. Unapiga mdomo, hauna bibi, hauna girlfriend, ulipi rent, uko na simu ya kulipa mdogo mdogo.
Eh, hawa. Na bado kuna Hustler Fund.
Ati bado unasimama mbele ya watu unasema ati oh, ati sisi baba amesema tuingie kwa serikali, tuko kwa serikali. Kumbafu.
Umbwa.
Napiga mdomo na unalala njaa.
Umbwa eh.
Watoto waendi shuleni. Shule zinachomeka kila mara, shule zinachomeka. Watoto wanapatikana Uganda. Kuna mtoto kuna jamaa mwingine walisema ni mwenda wazimu. Akasema ati airport imeuzwa. Wakasema ni mwende wazimu anaongea. Ati hapo alisema airport imeenda. Ruto ameuza airport. Ameingia mwindi akasema huyu ni mwende wazimu. So jua kutoka leo mwende wazimu akikwambia kitu chukua ni ukweli. Na mwende wazimu ukiona kitu mwende wazimu akikwambia leo, hiyo kitu amefikiria 1 year nyuma.
Eh, hawa.
Unajua mwende wazimu mtu wa kufikiria pole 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 pole. Sasa ndio huyu kijana aseme hii kitu ni hii kitu aliona 1 year ago. Ndiye akuje aseme. So Wakenya nikimalizia, tuungane. Tuchukue kura kwa wingi. Weka kura yako. Weka kura yako. Ikifika 2027 piga na usimame hapo.
Omosh, niko na swali.
Yes.
Tuliona leo baba alitoa notice akasema ameachia Anyang' Nyong'o party. Kitu yoyote yenye party leader anahitajika Anyang' Nyong'o ndiye atasema, lakini kuna watu wanahisi bana Orengo anaachwa nje sana. Maoni yako ni gani kuhusu?
Oh, as in, wacha nikwambie. Mimi ni Abbas kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Na hata tukirudi hapo nyuma, ukiangalia kati ya Orengo na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o alikuja mbele. Aliingia ODM mbele ya Orengo. So Raila Amolo Odinga ni mjanja. I think kuna pale nyuma tulikuwa na vita ya watu wawili, Ali Hassan Joho na Oparanya. Raila akaambia Ruto, pea Oparanya kazi, pea Joho kazi. Bas, akabaki na nani? Akabaki peke yake. Akasema oh, Orengo 2022, mimi natoka si Orengo ni mtu wetu Osago. 2022 alipinga Raila. 202, sorry, 202 alipinga Raila. So kuna watu wana support mimi kama Mos, mimi mtu wa Siaya na support Orengo, lakini mimi ni others kwa ODM.
1997.
ODM kuna wenyewe. Raila sio mjinga, apea Anyang' Nyong'o. Hata sasa kila kitu ukitaka tunilizwa Anyang' Nyong'o. So Anyang' Nyong'o, wacha sasa tukwambie, wewe ndio party leader ya ODM. Oh, hatuna kazi. Hatuna kazi. Kazi hatuna.
Yes.
Baba alikuwa ametunyima na umepewa. So wewe ndio sasa tutakuja kwako. Asubuhi na mapema kwa mlango yako.
Na wenyewe ni muoga.
Tunakuja kwa seka abu.
Na wenyewe unakuwaga muoga.
Haya sawa, mmemaliza. Mkate mmekata.
Kiny ne wamany.
Mmekata.